Sababu Mheshimiwa Rais ameshasema anataka nini Arusha. Mimi ameshaniambia anachokitaka kitokee Arusha. Kwa hiyo nahitaji sana hata halmashauri, Mheshimiwa Meya na watu wako, mnapanga mawazo yenu, mnakuja pale mkoani na mkuu wenu wa wilaya, lile ambalo linawezekana tunaweka nguvu wote kwa pamoja. Iwepo kauli hiyo, kwa sababu maendeleo hayana chama. Na mimi mngenikubalia, ningewashawishi sana wana Arusha wote, kipaumbele chetu iwe ni pesa. Kipaumbele yetu ni pesa, yani pesa iwe namba moja. Mtu akija kuongea jambo la pesa kwa ajili ya wananchi, pesa kwa ajili ya maendeleo, pesa kwa ajili ya huduma, fungua milango wazi. Mambo ya siasa haya ya kulumbana, huyu katoka huku kaenda huku, ni kupoteza muda tu. Tapoteza muda tu, yaani itakuwa ni upotezaji wa muda tu. Lakini pesa ina heshima yake. Tutumie muda wetu, mawazo yetu na nafasi zetu kuwaza namna gani wananchi wa mkoa wa Arusha tunawatengenezea mazingira mazuri na rafiki waweze kupiga hatua kwa ajili ya maendeleo yao binafsi, lakini pia na mji wetu wa Arusha. Jana nimesema pale kwa RPC, natumia fursa hii kuambia pia mlango wangu wa mkuu wa mkoa uko wazi. Mtu yoyote mwenye wazo lake zuri la kumfanya yeye mwenyewe binafsi afanikiwe, akiamini kwamba nikienda kwa mkuu wa mkoa akanishika mkono nimetoboa, njoo. Mimi sitaki watu ambao hawapigi hatua. Yaani aidha ni kwenye idara yako kama ni mtumishi wa umma, au ni kwa jambo lako binafsi. Hata waheshimiwa madiwani, una jambo lako binafsi kwamba hapa nitapata hela yangu, nitakula na serikali itaishi vizuri, njoo. Awe ni mfanyabiashara, naamini kabisa kwamba nikienda kwa Makonda akanishika mkono, naweza kwenda kwenye benki fulani wakanikopesha nikapata huu mradi, maisha yangu yakaenda, njoo. Kama ni barua nitakuandikia, kama ni simu nitakupigia, kama ni kukubeba na kupeleka kwenye ofisi nitakupeleka. Hii ofisi sio ya kukamata watu, ni ofisi ya kusukuma watu kwenda kwenye maendeleo ya nchi yao. Unajua nafasi zetu hizi, kuna mahala mimi naweza kwenda kugonga hodi nikafunguliwa mlango. Lakini wewe unajua kabisa pale ndio kwenye fursa yangu. Wewe ukienda inawezekana wewe ni nani? Mpaka ujitambulishe unachukua muda mrefu. Wewe njoo kwangu mimi nitakupeleka. Ili mradi jambo ni jema, nia ni njema na manufaa ni mazuri. Kwa nini tusisapotiane? Kwa ningetamani sana wana Arusha, kwa mkoa mzima, ofisi ya mkuu wa mkoa ni ya kwenu, itumieni kwa ajili ya mafanikio yenu.